Cha msingi kwanza tu vibe linaloondoka hapa, wewe mwenyewe unaliona shangwe la kutosha. Nafikiri tu wenyewe likifika tu Dar es Salaam tu wenyewe wanajua kwamba Mwanza wanakuja. Sababu kwanza ukiona tu Mwanza mjini wamefika, wanajua ushindi tayari.
Mwanza mjini?
Yaani ukiona hata ya Mwanza mjini wamefika yani Dar es Salaam, wenyewe wanajua ni amani pa kutosha, kuna ushindi unapatikana yani. Unaona? Kikubwa zaidi Dar es Salaam wenyewe wakishaona kwamba Yanga Mwanza wamekuja, basi wenyewe tu wanajua tayari ushindi umepatikana. Unajua Mwanza tuna hamasa kubwa, kwanza sisi ni watu wa kazi. Kwa ni maneno tu ya kuogopa tu. Yanga wako vizuri, Yanga wana wachezaji wazuri wakubwa. Kwa hiyo cha msingi hayo mambo haya hayapo, wanaongea uongo. Cha msingi sisi tumejiandaa, tuna wachezaji wazuri wakubwa. Kwa hiyo mpira utapigwa wenyewe, sio usikalili mambo ya sio ya namna gani. Sisi hatuna mambo ya hivyo. Sisi ni mpira tu. Mbili uhakika, mbili uhakika.
Kwenye hizo mbili anafunga mwana.
Mzee, wafungaji bali Yanga kwa wengi. Yaani yote anafunga sababu wote ana uwezo.
Hadi Kangalombo.
Mzee, ulimuona juzi kwenye mechi ya Pamba. Yule jamaa mechi ya Pamba ulimuona, yule jamaa ni mkali. Cha msingi Azizi bado ni mchezaji, yule mchezaji wa kipekee. Kwanza kikubwa zaidi Azizi baada ya kufunga ndoa na kawa mtamu zaidi. Kwa hiyo cha msingi wajipange jamaa. Yaani sasa hivi kawa mtamu zaidi jamaa.
Kwanza ni kuipenda timu yako. Alafu kitu kingine, ukiwa na damu na ile timu, achana na hizi ili mradi. In short kwamba sisi tunaipenda timu yetu na tunaielewa, alafu tunaikubali. Na tunaiombea Mwenyezi Mungu, hatuendi ovyo ovyo, tunaamini ushindi upo. Na pia tunakubali kikosi chetu na tunaikubali Yanga yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu naamini atajalia, kwa sababu bila figisu figisu Yanga kuna wanaume. Tuna wanaume sio wavulana, wale ni wanaume. Na isitoshe wametoka Mwanza kula samaki. Mnajua Sangala eh? Na hisi mtaona. Karibuni sana. Na nyinyi nawakaribisha na wananchi wenzetu. Pale kuna timu itafanya vizuri. Siwezi ogopa sababu naikubali timu. Naikubali timu yangu na inafanya vizuri. Hayo huja baadaye, lakini pia unapoenda kuishabikia timu yako unaipenda, cha kwanza unatakiwa uipe ushindi. Kwa katika maisha, katika mimi tofauti tu na kuipenda Yanga, naiamini kuanzia viongozi na wachezaji watafanya vizuri na matokeo yatakuwa mazuri. Yaani sisi ya kudedesa.
Wewe kama shabiki wa Yanga.
In short ni kwamba hivi hao wanajipangia wao, lakini kwa Yanga ninavyoijua mimi, hizo ni figisu.
Dada njoo nawe kwa hapa tumalize kabisa.
Wakiingia kucheza mpira, hakika kwa mtu anaojua mpira, yani kwa mtu anaojua mpira akiangalia Yanga anasema hii ndio timu.
Auongee.
Ya, mimi naiamini timu ile, timu ipo, kuna wanaume walioshiba na wanacheza.
Mbona hujavaa uzi mpaka saa hizi?
Hakika.
Uzi uko wapi?
Yaani mimi tatizo sio uzi.
Unamwona katibu pale ameshakula uzi. Uzi uko wapi?
Tatizo yani uzi tunavaa na habari za uzi tunazo nyingi.
Au ndo uzi uko kwenye damu?
Yani mimi ukinichanja hapa ni Yanga. Na
Kwa damu yako kijani, kijani
Ni Yanga.
Yanga, yani mimi kwetu
njano.
Bana, shukrani sana.
nimemlisi bibi yangu kuwa Yanga, ndio maana mambo yanakuwa fresh.
Umeitwa na katibu pale chap chap.
Arajiga natosha.
Eh?
Arajiga natosha.
Yaani nikiongelea Yanga kwa ujumla naweza nikamaliza masaa.
Shukrani.
Ila naomba mkaribie Yanga, kuna kitu watafanya. Tusipomla yule mtu wetu yule ambao wanasema sisi yani kwamba eti hawatuelewi, tunaenda kuwaelewa kwa sababu wao wanasema sio tawi letu,
Maiwe.
Unaweka hadi ya bao ngapi?
lakini sisi ndio tawi letu lile. Tusipompiga tatu, yani akikurupuka atakula tatu, hapo asipokurupuka sana tutamsamehe, ila sasa hivi hatumfungi nyingi, tushamfunga tano,
Kwa nini msamehe?
Au sio?
tunaweza pia kumfanya chochote. Yani yule ni kama mke rejea.
Dada ametema cheke sana.
Kwa hiyo nani mkerejea?
Shukrani sana, shukrani sana.
Simba mke rejea, yani ni mwanamke ambaye umeshamwacha afu kamrudia, ndio Simba.
Kwamba ushampa talaka.
Yani yule ni mke wetu, tutamfunga mara nyingi
Dada, asante.
Asante dada,
zaidi.
Tugombanisha sisi.
umetema
Na